Jambo mtazamaji, karibu katika makala hii maalum inayoangazia fursa za uwekezaji katika halmashauri ya mji Korogwe, tukitupia jicho ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Mtazamaji, halmashauri ya mji Korogwe ni miongoni mwa halmashauri 11 za mkoa wa Tanga, ikiunganishwa na maeneo yote ya mkoa wa Tanga, mikoa ya kaskazini ya Kilimanjaro na Arusha, na mikoa ya Pwani na Dar es Salaam kwa upande wa kusini. Halmashauri hii ni kitovu cha fursa mbalimbali za kiuchumi kwa sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi, ambapo inaibuka kuwa njia mbadala yenye tija, afya na soko la uhakika kwa wafugaji wa eneo hili.
Katika halmashauri yetu ya mji wa Korogwe tunayo fursa nyingi ikiwemo ardhi yenye rutuba, mabonde ambayo tunalima kilimo cha aina mbalimbali, lakini tunayo barabara ambayo zinaunganisha mkoa mzima wa Tanga, lakini na mikoa jirani ambayo inaunganisha mkoa wa Kilimanjaro, Dar es Salaam, Pwani. Lakini pamoja na hayo tunayo fursa kubwa ya mto Pangani ambao huu mto unatusaidia sana katika uzalishaji wa mazao mbalimbali, lakini pia katika swala la uwekezaji wa viwanda, sababu viwanda pia vinahitaji maji ya kutosha. Lakini pia tunayo mahoteli ambazo zipo katika madaraja mbalimbali. Kwa hiyo niseme kwamba halmashauri ya mji ni eneo zuri sana katika uwekezaji wa masuala ya kibiashara, hususan maeneo ya hoteli ambazo zipo katika maeneo yetu, lakini pia tunaendelea kuwakaribisha wafanyabiashara mbalimbali ili kuja kuwekeza katika maeneo hayo.
Mtazamaji, katika halmashauri ya mji Korogwe, ufugaji kama vile wa ng'ombe wa maziwa unaendelea kuthibitisha kuwa fursa haziishii kuonekana kwenye mipango na takwimu pekee, bali huonekana kwenye maisha ya watu. Katika kulitambua hili, tumemtembelea mmoja wao ili kusikia safari yake.
Inaitwa Alfani Selemani Mshana. Shughuli za ufugaji mimi nimeanza mwaka 93 nikitumikia serikali katika tarafa ya Bungu katika kuwafundisha ufugaji huu wa ng'ombe wa maziwa, na mimi nikaona niwe mfano kwa wafugaji hawa. Mpaka leo nafuga, ingawa niko nje katika utumishi wa umma, lakini mpaka leo ndio shughuli naitegemea katika kujiongezea kipato.
Mtazamaji, baada ya miaka ya uzoefu, Bwana Halfani Mshana anasema hali ya uzalishaji imeendelea kuimarika.
Hali ya uzalishaji, kwa sababu tunatumia mbegu bora, sisi hapa hatuna madume ya asilimia kubwa katika halmashauri hii, tunatumia AI. Kwa hiyo kila mtu utakapofika ili upate ng'ombe bora tunatumia AI. Tunao wahamilishaji wetu ambao wako takribani kama sio wanne ni watano. Kwa hiyo kimsingi tuna ng'ombe wanaozalisha vizuri lita 18, 20, 25, lowest kama 10. Kuna kupanda na kushuka. Wakati wa kiangazi maziwa yanapungua na wakati wa masika maziwa yanapanda. Lakini tumewafundisha au wafugaji wetu wamepata elimu kutokana na wadau mbalimbali, Land O'Lakes, Solidaridad, kuna mashirika yalikuja kutoa elimu ya kuhifadhi malisho kama unavyoona pale. Pale kuna malisho ambayo ni hay inatumika wakati wa kiangazi, na wakati wa masika tunapata majani ya mabichi. Kwa hiyo ukichanganya tuna balance, sio kwamba unakuta kuna kipindi ambacho tunapata, lakini wakati wa masika maziwa huwa yanapanda kuliko wakati wa.
Mtazamaji, serikali nayo imeendelea kuweka mazingira rafiki yanayochochea ongezeko la uzalishaji.
Tunayo ruzuku mbalimbali ambazo kwa ajili ya chanjo za mifugo, na mpaka sasa Halmashauri yetu ilikuwa na lengo la kuchanja mifugo isiyopungua 8,000 kwa upande wa ng'ombe, lakini mpaka sasa hivi tumeshachanja kwa zaidi ya 70% ya mifugo hiyo. Lengo la kufanya chanjo ni kwamba tunazuia uwepo wa magonjwa. Kwa hiyo ndio maana serikali itatoa chanjo hii kwa miaka 5 mfululizo ili kupunguza uwepo wa kuwepo au kuondoa kabisa tatizo ya magonjwa.
Mtazamaji, uzalishaji wenye tija hauwezi kuwa na maana bila ya soko la uhakika.
Soko halina tatizo, jamii ya Korogwe inatumia maziwa sana, lakini soko kuu la kwetu ni ushirika ambao maziwa tunakwenda pale, yanapimwa ubora, yanapokelewa, and then yanapelekwa kusindikwa Tanga, na wafugaji wanalipwa mara mbili kwa mwezi. Kwa hiyo tunalipwa mara mbili kwa mwezi. Bei changamoto, kuna competition. Soko la nje liko juu, soko la ushirika liko chini. Sasa hivi ushirika tunalipwa 1000 na huku soko la nje wanalipa 1500, 1200. Hilo haliko stable, lakini ni ukweli liko juu ya bei ya ushirika.
Mtazamaji, kwa baadhi ya wananchi, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa umekuwa zaidi ya shughuli ya kawaida na ni chanzo cha maendeleo.
Kwanza mimi nisiseme uongo, daily service ya mahitaji yangu ya nyumbani yote hapa, na familia ya watu kama 6 nategemea hapa kwenye mradi huu. Kwa hiyo ni lishe ya kulisha familia, sio maziwa. Kuuza maziwa na kununua mahitaji ya nyumbani, hicho ni kitu cha kwanza. Pili, mambo ya afya. Unaweza ukapata shida ukachukua, hii ni benki ya nyumbani. Kwa mfano mimi nitoe mfano, mwaka huu nilikuwa na malengo kwamba sasa hii nyumba imekuza watu, hii nyumba hii imekuza vijana, wamekuwa kubwa, imechakaa. Huu karabati wote hapa unavyouona nimeufanya ndani na nje. Nilitoa mtamba mmoja 3,800,000. Na juzi akaja mtu hapa au walivyokuja kutembelea, nilikuwa na dume hapa na mtamba. Sasa yule mtu anayetaka mtamba akanipa masharti ya kwamba nimuuzie na dume la mbegu, kwa sababu huko Same anakoenda hakuna nini? Hakuna dume. Kwa hiyo kwa mwaka huu 3,500,000 ukijumlisha ni 2,800,000, hela hiyo imeingia kwenye ukarabati wa nyumba hiyo. Hiyo nyumba ilikuwa haina vioo, hiyo ilikuwa ni chakavu, ilikuwa imeshachoka, lakini ukiingia ndani ni ikulu ndogo. Kwa hiyo pamoja na hayo kuna mabiashara ya maziwa ambayo ni ya kila siku, na hiyo ndio biashara, hiyo ndio inayoendesha familia. Kwa hiyo ni biashara ya kiuchumi wa siku, lakini 1,500,000 kwa mwezi au 1,700,000 kwa mwezi zinapatikana. Kwa hiyo sio kipato kidogo, kipato ambacho kinapita hata kima cha chini cha serikali.
Jifunze mifugo, ipende kwa dhati. Elimu ni mwanga, huondoa giza kabisa. Jifunze mifugo, ijali kila siku. Leo tunajifunza, kesho tunafaulu.
Kwanza majirani wangu wamefaidi sana kwamba nao wamejifunza kutoka kwangu. Nao mifano miwili mizuri sana hapa au mitatu, walikuwa wako sifuri, lakini sasa hivi nao ni wazalishaji au ni wadau katika sekta hii ya ng'ombe wa maziwa. Lakini pia majirani wanafaidika katika lishe. Sisi tulio na ng'ombe katika maeneo haya, watoto na jamii wanafaidika katika kupata maziwa bora, na yanayobaki kwa kweli tunapeleka katika kituo chetu cha UWAKO ambacho ni ushirika wa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa Korogwe kama soko kuu la biashara hii.
Mtazamaji, mafanikio hayo yanaenda sambamba na uwezeshaji wa wataalamu wanaosimamia sekta hii.
Tumeweza kupata vitendea kazi vya kutosha, pikipiki, vipima udongo na usafiri mwingine ambao unatusababisha sasa tuweze kutoka eneo moja hadi nyingine bila kuwa na mashaka. Lakini pia katika vyombo hivyo tuwashukuru wakurugenzi Kwa namna kipekee. Tunasapoti swala la mafuta ili kuweza kuhakikisha kwamba hatukwami katika usimamizi wa sekta. Lakini pamoja na usimamizi vitendea kazi, lakini pia rasilimali watu. Nikiri kabisa kwamba katika idara hatuna upungufu wa watumishi. Tunao watumishi wa kutosha ambao wanaweza kuhudumia kwa 100% katika maeneo yetu. Kwa hiyo tunajivunia kwamba kwa kiasi kikubwa tunao watumishi wa kutosha ili kuweza kutoa huduma inayojitosheleza.
Pamoja na mafanikio hayo, bado zipo changamoto zinazohitaji kuendelea kufanyiwa kazi.
Changamoto zilikuwa zinatokea kweli, milipuko ya magonjwa hasa FMD, ugonjwa wa mapele inatokea, lakini mara ya mwisho serikali ilitupatia chanjo ya mapafu ambayo ilikuwa ni tatizo sana, ng'ombe walikuwa wanakufa sana, lakini kwa kipindi cha kuanzia Januari mpaka sasa hivi hatujasikia changamoto baada ya watu kupata zile chanjo. Wamepata chanjo, na chanjo zilikuwa na ruzuku. Kwenye upande wa chanjo kidogo nani hii ng'ombe tulikuwa ni shilingi 500 na mbuzi ilikuwa 300. Kwa mfano ng'ombe wangu nakumbuka nililipa shilingi 6,000 kwa ng'ombe kama zilikuwa kama 6 au 7. Kwa hiyo kimsingi changamoto za magonjwa sasa hivi. Alafu kuna wadau wanatoa huduma za chanjo ambao wanapitia kwa wadau wa serikali, wanatoa taarifa kama chanjo ya ndigana kali, kutoa dawa za minyoo, magonjwa ya ndorobo. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi hatuna changamoto sana mwaka huu kuhusu magonjwa. Labda nikiri hilo.
Mtazamaji, licha ya changamoto hizo, Bwana Halfani Mshana anasema bado ana sababu ya kutambua mchango wa serikali.
Serikali bwana, sisi tunaishukuru, lakini bado tuna mahitaji. Kuna vijana wengi bado ambao wanahitaji kufuga, wako idle. Swala ni mtaji. Mtaji ni serikali ingeweza kuweka ruzuku angalau ya, ingawa pamoja na hayo kwamba serikali sisi imetupatia ruzuku ya mikopo kupitia benki ya TADB. Kwa mfano ng'ombe huyu aliyelala hapa, huyo ng'ombe mwekundu huyo ni mkopo ambayo mimi nalipa lita 3 za maziwa kwa siku, ambayo ni shilingi 3,000 kwa siku, kati ya milioni 2 kwa miaka mitatu, 2,500,000. Lakini serikali ikatoa ruzuku ya shilingi 600 ndani yake tena, shilingi 600,000 ndani yake. Kwa hiyo shilingi kama 1,700,000 na kadhaa ambayo mimi natakiwa nilipe. Kwa hiyo serikali pia imetujali sana. Na hela hizo unalipa kupitia maziwa kwenye chama. Umeona eh? Kwa hiyo unalipa bila tocha, yani bila kuona kwamba unalipa. Unalipa kweli, lakini unalipa lita 3 za maziwa kwa siku.
Mtazamaji, na kwa mtazamo wa Bwana Halfani Mshana, mustakabali wa sekta hii utategemea namna vijana watakavyoshirikishwa.
Na ili kuongeza sekta hii uendelevu, hasa vijana. Vijana sasa hivi ndio wanatakiwa waimarishwe katika sekta hiyo kuliko kukimbilia sekta zingine za usafirishaji, sijui bodaboda. Sisi tuliotangulia tunaona hii kazi ina tija. Umeona eh? Kwa hiyo ni vyema serikali ikatoa mwelekeo zaidi kuhamasisha vijana na kuwapa angalau hata mikopo nafuu ili waendeleze sekta hii. Kwanza ni lishe, alafu ni biashara.
Mtazamaji, sekta ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa katika halmashauri ya mji Korogwe inaendelea kuwa nguzo muhimu ya uchumi wa wananchi. Kwa ushirikiano kati ya serikali, wataalamu na wafugaji, matumaini ya kuongeza uzalishaji, ajira na kipato yanaendelea kuwa makubwa. Korogwe inaonyesha wazi kuwa uwekezaji katika mifugo ni uwekezaji wenye manufaa kwa kizazi cha sasa na kijacho. Kwa niaba